Ziara hii ni kwa ajili ya kuimarisha mahusiano mazuri ya kirafiki kati ya Burundi na Tanzania. Nitakuwa na muda wa kufanya mazungumzo na counterpart wangu, waziri wa kilimo wa Burundi, kesho. Vile vile tutatembelea kiwanda kikubwa cha kuzalisha mbolea hapa Burundi. Kiwanda hiki kinafungua vile vile kiwanda kikubwa zaidi cha kuzalisha mbolea hii pale Dodoma. Na tulikitembelea kile kiwanda, tumeahidiwa kitakamilika ndani ya miezi 7. Kwa kitakapokamilika kile kiwanda kitazalisha mbolea ya kutosha Tanzania. Tutakachohitaji sisi kwa upande wa Tanzania ni kuhakikisha kwamba tunakuwa na soil map, yaani kujua afya ya udongo kila mahali hapa nchini, ili ile mbolea ambayo ni samadi pamoja na phosphate na urea iweze kuwa na virutubisho ambavyo vinahitajika kutoka eneo moja hadi jingine. Kwa hiyo mbolea ambayo inaweza ikapelekwa Namtumbo inaweza isiwe hiyo hiyo ambayo inapelekwa Babati. Kwa hiyo kwa upande wa serikali tunajiandaa kufanya vile. Kwa sasa hivi Tanzania 90% ya mbolea tunaagiza kutoka nje, zaidi ya 90%. Na mbolea ambayo inauzwa madukani ambayo tunaweza tukaifuatilia inafikia tani 400,000, 500,000, haifiki sana 600,000. Hiki kiwanda kitakapojengwa pale Dodoma kitazalisha tani 600,000 za mbolea. Watachanganya samadi, kwa maana hiyo watanunua mbolea kutoka kwa wakulima, kutoka kwa wafugaji. Kwa hiyo watakuwa wananunua mbolea kutoka kwa wafugaji, watachukua phosphate kutoka Manyara, alafu watakuwa wanaagiza urea kutoka nje. Baada ya kutengeneza mbolea ile, watakuwa wanaongeza virutubisho kulingana na mahitaji ya mahali. Watazalisha tani 600,000. Kwa maana hiyo, tukiweza kuitumia vizuri ile mbolea na tukiweza kuwapa taarifa muhimu za aina ya virutubisho vinavyohitajika Njombe, vinavyohitajika Rukwa, vinavyohitajika Ruvuma na kadhalika, tuna uwezo wa kupunguza sana utegemezi wa mbolea inayoagizwa kutoka nje. Kwa hiyo nimekuja vile vile kutembelea kiwanda chao hapa ambacho ni kidogo kwa kweli, kinazalisha naambiwa sasa hivi kama tani 100,000 tu. Kuangalia kinavyofanya kazi, kupewa taarifa. Nimekuja na wataalamu wetu wa afya ya udongo, wataalamu wetu wa mazao, ili tuweze kuzungumza nao na kuwasikiliza na tuhakikishe kwamba kweli kile kiwanda kitakapokamilika kitakuwa kinakidhi mahitaji yetu. Tutazungumza masuala ya biashara ya mazao. Wenzetu hapa wanaagiza mahindi vile vile kidogo kutoka Tanzania, wanaagiza mahindi kutoka Zambia na kutoka Uganda. Tunaangalia uwezekano wa kufungua masoko makubwa zaidi. Tutaangalia uwezekano wa kupata mbolea kutoka kwenye kiwanda hiki kilichoko hapa kwa ajili ya kwenda kutumia Tanzania kwa majaribio kiasi fulani, lakini vile vile kuendelea kukwamua upungufu wa mbolea nchini. Tunafahamu kwamba uzalishaji wao hauwatoshelezi, lakini katika mazungumzo yetu, baada ya mazungumzo tutajua ni hatua gani tunaweza tukachukua, kama tunachukua kiasi cha tani kadhaa ambazo tukizileta Tanzania tutaendelea kuzitumia kama maandalizi ya kuja kutumia mbolea kile kiwanda kikubwa sana kitakachotengenezwa Tanzania. Kwa hiyo kwa ujumla wake, Burundi ni nchi rafiki, rais wetu ashafika hapa kutembea, ni mwendelezo wa ujenzi wa ile diplomasia ya uchumi ambayo rais wetu amechampion na majirani zetu wote. Kwa hiyo kilimo na sisi tunakuja kuimarisha mahusiano hayo, na mwenzetu hapa tutamwalika kwa wakati wake atakuja Tanzania kwa ajili ya kutembea na kuangalia mambo ambayo tunaweza tukaendelea kushirikiana. Kwenye utafiti hapa kuna kituo chao kimoja cha utafiti wa mazao ya michikichi, na walimuomba waziri mkuu alivyokuja hapa kwamba tufanye ushirikiano kati yetu na wao, na tutakuja kuimarisha, tutatengeneza framework ya ushirikiano huo ili kituo chetu kilichopo Kigoma kiweze kushirikiana na cha hapa, kote tuweze kunyanyua uzalishaji wa michikichi, kwa sababu mafuta ya mawese ndio yanatumika zaidi nchini na yanatumika zaidi hapa. Lakini kwa ujumla tunaangalia vile vile wao wanafanyaje upimaji wa afya ya udongo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kiwanda chao hapa kinakuwa na ufanisi mzuri. Ndio maana nimekuja hapa na mkuu wa taasisi yetu ya TARI iliyoko kule Tanga Mlingano, ambaye ni mtaalamu wa mambo ya afya ya udongo, kwa sababu tunataka tupate taarifa ambazo na sisi tutaenda kujiandaa kwa ajili ya kutumia kiwanda chao, lakini utafiti wa mazao mengine yote ambao wanafanya hapa. Tunapenda sana kuimarisha mahusiano ya utafiti kati ya taasisi zetu TARI na zile taasisi nyingine kama TACRI na kadhalika, na taasisi za utafiti dunia nzima. Kwa hiyo tunafanya hivyo kwa Burundi, tunafanya hivyo kwa Uganda, tunafanya hivyo kwa Kenya, tunafanya hivyo kwa Italy, kwa Marekani na kila mahali, kwa sababu utafiti ni kutafuta knowledge ambayo inaweza kutusaidia sisi wote. Sisi tuna mchango mkubwa sana kwenye utafiti wa kilimo, lakini lazima tujifunze kwa wenzetu kwa yale ambayo tayari wameshayafanya.